Niandae mikutano kisha nipige tear gas mkutano wangu mimi mwenyewe, kisha tumshike yule ambaye amepiga tear gas, tumpige tena sisi mwenyewe.
Mimi ndiye mhubiri mpole sana Kenya.
Hakuna.
Sasa mnakataa nini?
Kumekucha, kumekucha.
Hey. Siku ya saba iwe ni ya kuabudu Mungu, mnafunga mpaka barabara. What is that?
Sasa ulikuwepo?
Christian country.
No, no.
Saizi wanaume ni walafi, mnakunywa uji power, mnakula Viagra, mtakufa kama matakataka.
Angalia kama mtachagua wauaji katika hii nchi yetu. Nitakuwa nikiwaangalia. Halo? Kwamba mtu anaweza kuua watoto wenyu na mmrudishe kwa serikali tena.
Mimi ndiye mhubiri mpole sana Kenya.
Hakuna.
Sasa mnakataa nini?
Kumekucha, kumekucha.
Hey. Hamwezi kunichagua humble man, mpole kabisa, ambaye akasiriki. Anyway, nimepitia njia hii, sijui kuna mpira, sijui ina barabara imejaa na maziko zimejaa na hospitali zimejaa na njaa imejaa. Then you talk about God. Siku ya Jumapili asubuhi mweke mpira mkacheze mpira, then mseme kuna jua itakuja zaidi ya hiyo. If you, the day, fanyeni kazi siku sita, siku ya saba iwe ni ya kuabudu Mungu, mnafunga mpaka barabara. What is that?
Sasa ulikuwepo?
Christian country.
No, no.
Saizi wanaume ni walafi, mnakunywa uji power, mnakula Viagra, mtakufa kama matakataka. Hawa wanawake ni wakora, watakupora hiyo. Mmekula mtu kuku robo na yeye robo, alafu mkienda akakutoa ile zuri. Wewe mtu mjinga, wewe mkigumu na wewe shida hapo.
Kumanina.
Mnang'ang'ana ati mara kumi, mara kumi, kwani ni ya nani? Ni yako? Mnashindana na nani? Hata ukakunywa chai kikombe moja, si bado ni yako? Mlafi wewe, unang'ang'ana hapo, utakufa kama takataka. Ufanye kazi kwa jasho jasho, tena kwa kitanda ukatoe jasho. Wewe ng'ombe wewe, kwenda hai, ubebe magunia huko. Sijaona ng'ombe kama wanaume. Umesaa hiyo, una saa ingine, una saa hiyo. Kwani wewe ndio utajaza dunia peke yako?
Angalia kama mtachagua wauaji katika hii nchi yetu. Nitakuwa nikiwaangalia. Halo? Kwamba mtu anaweza kuua watoto wenyu na mmrudishe kwa serikali tena. Mimi nawaangalia. I'm checking you. Ninawaangalia. Mimi nawaangalia. Because you are divinely positioned ukiwa na kura yako. Na mtu yeyote ambaye ako hapa na hana kura, mpatia Holy Communion. Amen? Because it is only your vote that can vote in someone and vote the other one out. You are divinely positioned for this country. Nchi hii itaongozwa vile nyinyi mnataka, sio vile viongozi wanataka. Kuna tofauti ya ng'ombe na mkia. Ng'ombe ndio inayozungusha mkia. Mkia hauzungushi ng'ombe. Nchi hii yetu ya Kenya, wa viongozi wetu ni mkia. Sisi ndio nini? Ng'ombe yote. Lakini tumezoea kuzungushwa hivi na sisi ndio ng'ombe. Sababu sisi tumeamua kuwa watu ambao hawajui you are divinely positioned. Na mimi nangoja kura yangu iko tayari. And you better lose your vote than lose your conscience. Afadhali nitupe kama last time wakati mlichagua Ruto, kura yangu ilipotea. Ilifanya nini? Lakini mimi huwachekelea sana mliomchagua nyinyi, sababu ya vile mmeumia. Afadhali kura ifanye nini? Ipotee.
Wewe unataka kuniambia ya kwamba mimi Sifuna naweza kutarajia kwamba nitatoa fedha zangu mimi mwenyewe niandae mikutano kisha nipige tear gas mkutano wangu mimi mwenyewe, kisha tumshike yule ambaye amepiga tear gas, tumpige tena sisi wenyewe. Itawezekanaje bwana? Itawezekanaje? Tunataka kuwaambia kwamba hatutatishwa. Wakenya wana uhuru wa kutembea, Wakenya wana uhuru ya kushirikiana, Wakenya wana uhuru wa kuzungumza na kusema mambo yao. Tunataka katika mfumo wa demokrasia kila mtu apewe ruhusa ya kusema mambo ambaye anahitaji kusema ama anafikiria kwamba ni sawa kwake. So sisi tunataka tusimame na familia hii ndogo.
Na nataka niwahakikishie kwamba tutasimama na nyinyi tuhakikishe kwamba Vincent amepumzishwa, kwamba haki itapatikana, iwe ni leo ama baada ya uchaguzi wa mwaka 2027 wakati ambapo tumefurusha serikali hii dhalimu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba lazima haki itapatikana. Kwa hayo mengi, sisi tunasema tu pole na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji wakati huu mgumu.
Makofi.
Majirani wamefanya kazi mzuri sana kusimama na Matiang'i.
Kwa nini?
Huyu ni mtoto yenu. Umejua wengine walikuwa wanasema hati oh Matiang'i nini? Simba Arati na kupea warning ndugu yangu. Kama huwezi rudi nyumbani, Wakisii watakupeleka nyumbani. Wachana mambo ya kulala huko. Umesikia vile wanasema wewe ni one time. Na umejua Mkisii, Wakisii wakiongea, Wakisii, umejua Wakisii na Wakikuyu ni kitu gani? Kikuyu akisema mtu ni one time, mpaka Kikuyu ako kamiti. Yaani hata piga kura kwa kamiti anajua mtu ni one time. Ule Kikuyu alikufa kitambo ako kaburini anajua tu ni one time. Wakisii vile wameshasema Simba Arati ni one time ndugu yangu. Watu watanyoa Simba Arati na maji moto. Simba, rudi nyumbani. Wachana Gladys Wanga. Sisi mwenye nyumba alishakufa, tunapigana kwa hiyo nyumba. Lulanda kuna amani, watu watavurugana mpaka mwisho. Sawa.
Na huyu Ruto amezoea kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Sisi tunataka Wakisii, mukisikia mkutano ya Matiang'i imeharibiwa anywhere in the country, mnatoka mnafunga barabara zote, ndio anajua ni makosa kuumiza mtoto ya Mkisii. Si ndio? Si ndio? Hata mimi nikiwa your cousin, amezoea kunipiga kanisani. Mimi naomba pia munisaidie. Mtanisaidia? Mkisikia nimeshikwa, mkisikia nimepigwa mawe, mtoke mfunge barabara hapa Kisii, ndio ajue ya kwamba Riggy G pia ako na watu yao. Si ndio? Hi cousins. Tupendane. Tukae pamoja. Sisi nataka tuongee na nyinyi, tutatafuta redio ya Egesa, tuongee ile maneno ingine ya nyumbani ya jioni saa ile iko giza. Tuongee kama mchana ama kwa giza. Jioni jioni. Unajua kuna maneno ingine ya makuzo haitaki mchana. So mimi nitatafuta redio ya Egesa, tuongee ile ya ndani ya ndani ya familia, tukubaliane vile tutaishi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Hatutaki maneno ya kwenda kukomboa na kurokota watu kuja kuingilia mikutano ya watu, kwa sababu una uhuru wa kufanya siasa yako vile wewe mwenyewe unataka. Na kiongozi yeyote ambaye anataka kufanya siasa ya uchafu kama hiyo, sisi hatuwezi kukubali. Na kunyamaza, tumenyamaza ni kwa sababu sisi tunaheshimu sheria na tunaheshimu katiba, lakini haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Waelewe kabisa, haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Kama huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza, na tutaucheza sawa sawa. Wajiheshimu, wafanye siasa yao kwa heshima na wakae na heshima kwa wengine. We chose democracy, we chose multi-party democracy, which means every party, kila chama, hata yangu mimi mwenyewe, hata ya rais na ya wengine, wako na haki kwenda mahali popote Kenya hii kuzungumza na wananchi. Lakini kwenda kulipa watu usiku kutafuta pesa, eti watafute kisu na wengine kuua watu wengine. Niliona wakati tulikuwa na by election za ile Nyamira, mjumbe moja kutoka hapa wa UDA eti anatembea na watu na gari ambazo hazina number plates na mishale na mpanga kujaribu kuua watu. Ninawaambia hivi, anisikize kwa makini. Hiyo maneno tumemaliza sasa na ikome, tumalizie hapo, kwa sababu kuanzia sasa kuendelea mbele, kama hayo ndiyo maneno wanataka, tutawafundisha vile inafanywa. Sawa sawa. We will not accept. I will not be intimidated at home. I will not be. And this nonsense must come to an end. Upuzi kabisa wache. Hakuna mtu, mimi wacha niwaulize hapa kuziba midoti kamba boli. Mimi nimetuma watu kwenda huko Sugoi kuinterfere na mambo ya huko. Nimetuma watu kwenda kwingine kuingilia mambo ya wengine. Mbona sisi tuingiliwe tukiwa hapa nyumbani? Eti unajaribu kunitisha hapa, kututisha hapa, to intimidate me.
Wakisii tumewapigia makofi na tumewavulia kofia, ni vile hatujavaa leo.
Ambia mono, mbia mbia mono.
One time. Sisi tunawaambia asanti kwa kuonyesha vile goons wanafaa kudiliwa nao. Nyinyi mnachoma gari, mnachoma goon, Mnachoma kila kitu, mkutano inaendelea. Guni mwingine sijui kazi ni ya sister ya brother ya Simba Arati, alikuja na panga, alipigwa na panga yake na akapangwa. One time kupangwa na kupanguliwa, akajipata hata hayuko. So sisi tunawaambia Wakisii, tafadhali, hiyo mentality tunataka muilete Mount Kenya. So tunaweza import Wakisii 26 ndio wakuja wafunze Wakikuyu 26, Wakikuyu 26 wafunze wengine 26. Unajua utakuwa wengi sana. One time.
Unajua hiyo kitabu iliandikiwa Kakamega.
So hiyo kitabu hiyo iliandikiwa Kakamega.
Kakamega.
Sasa hatuelewi Kiluhya, Kikisii tunasikia kidogo.
Ikawekwa heading.
Sasa muitafsiri kwa Kikuyu ndio kila Mkikuyu aelewe. Mimi nimefurahia sana.
So hiyo kitabu inasomewa huko.
Kwanza niliona huyu Machogu huyu wa education Ezekiel anaambia Simba Arati, wewe ndio nani? Then Gachagua, unajua Gachagua anafurahiaga mahali kuna vurugu kidogo. Unaona Gachagua amesema, wewe Simba Arati, wewe unajiita Simba, wewe ni nyau, niko hapa. One time. Ati nishafika. Ulisema huku ni wapi? Niko hapa Kisii. Kwani umejificha hapa? Unajua Simba Arati alikuwa amewekwa wa C15 wa kumwangalia asitoke. One time. Asikuje juu akikuja atamandwa. One time. So sasa kuongea kidogo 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 hivi nikaona wase wa Kisii wanasema we ni wetu. Sasa hata Kisii spokesman wa Kisii sio Matiang'i, ni Gachagua. One time. Mimi nafurahia kitu moja, Gachagua ako ready kujenga nchi better, na nchi better haiwezi jengwa bila Gachagua, haiwezekani. Unajua Gachagua ndiye anajua Ruto. Ukitaka, hebu nikuelezee hivi, ukitaka kuingia kwangu unafaa kwanza uone bibi yangu kando. One time. Na ndio unaona hata Saitani akitaka kuharibu anapitiaga kwa bibi.
Hapo kwa kuona bibi yangu sana sana.
One time. Tunaelewana vizuri. So huyu bibi, huyu alikuwa ex wa Ruto.
Bibi.
Gachagua.
Gachagua.
Anajua siri zote. Anajua huyu mtu ametahiri ama one time. Tunaelewana vizuri. Anajua siri zote.
Hujui ujinga yako imepita.
So Gachagua akichukua mic hivi, Ruto anakuanga hapo akiangalia. Akisema hivi, ni gani imebaki? Wewe hebu angalia kwa ile kitabu, ni gani imebaki? Ati Sudan. Lakini Sudan alisema, anaweza rudia. One time. So sisi tunakwambia Gachagua, congratulations. Wakisii, congratulations. Vile mnaendelea vizuri. Sasa hata nimeanza kupenda Matiang'i kidogo, anaweza kuwa deputy governor. One time.
Deputy ashachaguliwa.
So.